Anaingia Mheshimiwa Daniel Porokwa kwa kishindo namna hiyo, mbele yake ikisimama bendera cha chama cha tawala, chama cha CCM. Wanaingia namna hiyo katika ukumbi wetu. Aya, matejo taduo kibolo, etii iltung'anak oojito entabol penyo, matodol siyiok. Etii iltung'anak oojito matabol penyo, entabol ndio, hauambiwi tazama wala sikiliza. Endelea kuona mambo zimewaka moto namna hiyo. Ematooshoki pookin ena kikundi nkaik amu imekuwa funika yote. Hii ndio funika yote sasa baba. Woi, woi, woi. Hii mambo ni mazito sasa. Etijing'aita lewa empolos. Etijing'aita lewa empolos. Baada ya mambo mwisho mwisho, wanaume wameamua kuingilia kati msafara. Sijajua itakachofanyika, mwenye macho, mwenye masikio, hauambiwi tazama. Woi, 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 woi.
Ninachotaka kusema tu kwa muda mfupi hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikukaribishe sana katika kata ya Monduli Juu. Karibu, karibu sana. Lakini pia nataka niwaombe wazee na wakina mama wakuombee Mungu wako huko uliko. Hatujaandaa kukubariki hapa, lakini wakuombee Mungu huko uliko, kwani tunakuona ukipita sehemu mbalimbali ukijaribu kuhamasisha mambo ya amani na utulivu katika maeneo mengine, na kama umeweza kufanya hivyo kule katika maeneo mengine ambayo sio kwako, je, hapa kwako? Na nimeona kabisa ya kweli ya kwamba unakubalika katika maeneo hayo. Hapa nyumbani pia, ndugu yangu, unakubalika. Karibu sana. Ninachotaka kuwaambia vijana wangu, kwa sababu wote hawa waliochaguliwa juzi ni vijana. Kuna mtu wa umri wangu kweli? Si hamna? Hakuna, ni vijana na ni wakati wao na ni haki yao. Nataka kuwaambia, acha Emairete. Emairete mnafahamu miaka 2 iliyopita ilikuwaje? Si mnaifahamu? Watu wa Emairete mpo? Hem, pandisheni mikono niwaone. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Siwaambii chochote, mnajua Emairete ilikuwaje miaka 2, 3 iliyopita, si ndio? Mnajua tulichokumbana nayo, si mnajua? Huyu bwana ambaye sasa ni mwenyekiti rasmi, tulikuja kumkaimisha huyu bwana baada ya matukio yaliyotokea mnayajua nyie, si kweli? Lakini baada ya kumweka kwenye madaraka kwa kumkaimisha, mliona nini? Mliona nini? Vijana, mliona nini? Haya, mimi ni tukio jipya sana katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, si ndio, eh? Unaandaa na wewe kule kwako. Sawa kabisa. Ni tukio jema zuri kweli kweli. Hii inaonyesha kwamba watu wana umoja. Hivi kama kwamba sio kwamba hawa watu wanampenda huyu kijana, wangekuja halaiki ya watu wote? Wasingeweza kuja, wanampenda. Lakini upendo unaweza ukageuka ukawa chuki, hasa kwetu sisi wanasiasa. Kwa hiyo nawaombeni upendo huu uendelee mpaka miaka 5, tumuone kijana wetu kama anaweza akatusaidia pamoja na serikali yake. Kuna kitu alichosema mwenezi wangu, serikali si mradi idadi, serikali ni kufanya kazi. Na kwa muda mfupi nitakaye kuwepo, nitaendelea kufuatilia kuangalia utendaji wao ulivyo. Hatutapepesuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukishaona mtu ambaye analegalega mtoe nje. Wangu Malaigwanani, hatuwezi kufika popote bila Malaigwanani. Lazima Malaigwanani wawepo. Ijapo katika vigezo hivi vya kuhudumia jamii kuna mipaka. Siku hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nasikia mpaka Malaigwanani wanaenda kugawa ardhi. Sasa si sawa. Si sawa, hiyo si utaratibu. Utakuja kukutana na mtu mmoja ambaye kichwa yake ni mbovu kama mimi hapa, alafu atafanya kitu kibaya. Wewe shauri, hamasisha, elekeza ni namna gani ifanyike, amani iwepo, lakini huna mamlaka ya kugawa ardhi.
Ajo ashe olosho lai, kata ai, enkijiji ai amu kimpoto naewuo pee kiponu aang'ar ena sikar pookin. Etejoki oshi, ejo Swahili, nabii hakubaliki nyumbani. Kake ajo nanu nakubalika nyumbani vizuri sana.
Yes. Namna hiyo.
Amaa naa akeyie ele osho obanji laatang'amutua, nikincho sawadini, nikincho orkarai, kanyoo pemajo aikubalika tenkop ang'? Ijo maikubalika? Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata yetu, wewe ni baba yangu. Kiyiolo naa yiolo.
Ore oldiwani lang' ii naiteng'ena toi atoshosho tenapa kara kiti shule. Kake eji taa oshi erisia olayieni omenye. Amu ening'or iyiook nikitarisiote nebaiki natogiroyie amu eya nikinteng'en ormalimui nilo aing'ua iteng'enisho ninye nilo iyie enkadoro. Kake eton itu agiroo. Ajoki ashe naleng' amu kinteng'ena ninye ena ng'eno naata taata nji naayawua enabanji. Loo yeyio loo papa ormurran. Ajoki ntae ashe naleng'. Mwenyekiti ajo ashe kimpoto paalotu aaku mgeni rasmi. Amu etolimuo naaji mwenyekiti wa kata ajo aloito nkatai kumok naleng' nesipa taa duo tukul. Mayiolo ajo kaa kata itang'oro kake itu aikata alotu ang'. Ore ng'ole paipoti naajokini wou taa mgeni rasmi najoki oyie naijo taa etaa ghafla. Ng'ole ake naajoki mwenezi pang'oni lai ou amu kiyieu ang' nikidol amu nkwapi taa oshi itii ou ang'. Mikiata naleng' enkomono sapuk ekijoito ou ang'. Emaewuo?
Wow,
Aewuo amu anyor ang'. Anyor ang'. Nanyor amu kitang'amutua tukul sere. Ajoki ntae ashe naleng'. Nanyorraa toi ntae naleng'. Haya, ajoki kulo arikok ootegeluaki, aipongeza sinanu ntae naleng', aiter loolorikashi loonkitongojini o kulo loonkijijini o serikali inyi pookin, hongereni mno. Hongereni taa duo tukul. Amu egol ng'ole taata engelare ele ari. Amu etupukutuo iltung'anak tukul. Eneme nejia? Mepukuni oshi etupukuo ng'ole tele ari. Mayiolo ajo kainyoo edolta iltung'anak tedukuya tidie. Enaa kaiteng'enita? Etejo maapiti aagelaki ate ilarikok. Amu etii apa ilarin laa kejo oltung'ani nchoo epuo lang'ania ejo apuo agelu amu idipe lolo. Esipa ore engelare ele ari, ore oloishinda tele ari etaasa esiai. Enaa mesipa? Melelek ng'ole piimumu. Ore ninye kulo jumbei le serikali enkijiji melelek. Kamaa iyie enetupukutuo iltung'anak 60 nilo iyie aibahatika ajo itii, entooshoki kulo tung'anak inkaik ootegelutua ntae. Egol ng'ole engelare. Etii nkulie kuapi naarara iltung'anak neye iltung'anak metuata. Netii nkulie wuejitin naisimayieki akishinda oltung'ani neji miata haki nedung'i nkarn. Itu ninche edung'i le Monduli Juu ake kata ena naa nai petejo olorika ajo kiata iyiook eseriani Monduli Juu. Naa kematorrip ina seriani nikiata peyie kitumoki atorikie olosho lang', peyie kitumoki ayaki ate endupoto amu kira iltung'anak biot naleng' tena Monduli Juu. Mikiata ilarrabali. Ore entoki najoki kulo arikok ootegeluaki, oyie, ihooki ntae kura, iyaminioki ntae, eamini sii ntae kulo tung'anak ootegelutua ntae. Entoo, entaramat kulo tung'anak, watumikieni watu, watumikieni watu, mguswe na matatizo ya wananchi, maanake ndio maana mmechaguliwa. Itu egeluni peeji ntae mheshimiwa, mheshimiwa, mebaiki ina. Ore mheshimiwa nabaiki enakata intauto enkata ino aitumikiaki iltung'anak. Aipotoki tenda alo najo oldonyio. Najoki iltung'anak kulo arikok amu aipotoki ipongezitae ake ormwenyekiti itauto shukurani naipot. Najoki oyie kulo arikok entapal ele rrekie torrono liatata liming'amakiki iltung'anak isimui. Naa kajo tene entapal orrekie torrono laa enikiwoshoki ormwananchi esimu neming'amu. Akigel isimui ajo keneng'ae sana, keeta ena mpesai, koltung'ani ogol ele, koltung'ani menat. Entang'amu isimui amu ninye petegeluaki ntae. Entang'amu isimui oltung'anak pookin amu ninye pikinchooki erikore. Nigel iltung'anak. Itaa duo menye le pookin olikinchoo ng'ole kura olitu kincho. Entapal sii orgela. Iima ng'ole kura. Mekure etii kura, etaa eramatata kiapa aaramat olosho lang'. Metaa matapal makundi. Enitu ng'ole kincho fulani, enitu ng'ole kincho enkaina nadung' enkume kura, nimigelaa, taretoki amu kincho likae kekun. Metaa atejo ina olong' toldonyio nejia. Ji nitafsiri iltung'anak tormtandao neji iltung'anak laarita kake elaa maarita oltung'ani yoyote. Kanyoo patolimuo tene taata aitoki ake ajo entang'amu isimui oltung'anak amu ming'amutata. Keeta malalamiko kumok naleng' oolarikok ajo eniwoshoki esimu nemeng'amu. Nemen iyiook. Loong'ania ejo taa keretokito. Ematapal orrekie amu Ishoo ntae Enkai erikore, iyaminitio ntae ele osho pookin, emataret olosho. Emainoto toi orng'ur, mainoto orng'ur, maretoki iltung'anak lang' amu eeta osina sapuk naleng'. Emanyita aibung' enkaji e yieyio, maretoki iltung'anak amu kitang'amutua kitoomonutua erikore. Ore ina rikore pee kinchooki akeji piiretoki olosho, mikintoki taa apuo airura. Akaiunga enkaina nai natejoki ore kulo jumbei le serkali enkijiji ooponu ake duo aigany inkarn niigany enkata enemelotu oltung'ani nkiguanat are uni elaa amayianita nanu ilo omoni nai peejiti. Amayianita taaduo tukul. Naa keyieu nepiki toi naaji sheria mwenyekiti wa kijiji. Ni kweli. Nchoo ake melotu oltung'ani. Ipo sheria? Oh, sa. Ehe. Ashe naa tukul. Itoning'o taa? Lepayiani onoo yieyio ormurran. Ijo mitoning'o? Enilo taa peeku ailoito iyie alo aiparak tidie wueji nikitegeluaki apa amu majukumu toi kinchooki. Mintoki toi aton tiang' enaake. Lazima pee eneipoti tewueji nikimpotiki nilo arish iltung'anak nineneng' amu itoomonuo naa apa inang'asiata. Misisi Olaitoriani. Metaa ajo taa nanu tenakop ang'. Enchoo edumunye ilarikok kulo duo likitegelutua aaku ibung'ita igusita imbaa olosho, imbaa enkijiji. Kiata isinaitin kumok naleng', kiata isinaitin le arisi, kiata shida enkare, ake nikiata shida enkulukuoni. Amu mepona enkulukuoni, kake kepon kigira iyiook apon nkolong'i pookin amaa keihoi? Ore enkulukuoni keiho? Hoo naaji enikidumunye aamir, kai ejing kuna kera kunyi nayiutoi? Maa keeku metii? Eng'urai taa sii enkulukuoni kulo arikok. Milo olarikoni aitasheki aaku iyie olo aitasheki emirata enkulukuoni. Eboo taa enkulukuoni ang'. Aliki ntae mfano nabo olchaka. Ore olchaka, eneyieu olchaka nemir enkulukuoni, naa olchakai mwenzake emiraki peyie enelo kenya pee egolu neshukokini enapa kulukuoni enye. Mwalimu, nejia taa etiu ilchaka. Yaani ake ore olchakai enemir enkulukuoni naa olchakai mwenzake elo aing'oru peyie eyiolo ajo enagolutu kenya ake naa ele shakai ele mwenzangu ake ena abila ake ashukokino peyie aitoki ajoki ala ainoto mpisai ntaki enkulukuoni ai amu meeta enalo. Oo yiok amu ekimirakita iltung'anak loo ntipati. Keshuku? Keshuku? Kepona enkulukuoni? Oyie larikok embung'a enkulukuoni. Entomitiki iltung'anak emirata enkop amu mikiyiolo enikipuo. Ena Monduli ake etoiwuoki iyiook naa ninye ake kitii, naa ninye kirikito, naa ninye etii iltung'anak lang pookin metaa tenikiihaa mikiyiolo enikipuo. Toning'o? Metaa olosho lai nena duo aata tenkaraki kulo arikok nena aata. Najo ashe naleng amu kinchoo enkanyit naisho sinanu ntae enkanyit. Aipongeza maendeleo. Enyokita oldiwani lang. Ore naaji peelimu nena maendeleo ntokitin naataasa serkali e Samia naashipa tau naleng. Emaishoo naa toi eretoto, maibung'a sinye enkaina amu inakata ake etum sinye orng'ur oretoki iyiook nkolong'i pookin. Mee nejia? Niseme ya kwamba ninatamani sana kwa kushirikiana na viongozi hao waliochaguliwa na diwani wetu tufanye maendeleo ya pamoja. Nimekuwa nikienda maeneo mbalimbali nikiombwa kwamba nichangie hiki, nichangie hiki, na kwa kweli tumefanya hivyo. Nimemuuliza mwenyekiti wangu wa kijiji ajo kainyoo nai changamoto sapuk naleng. Naajoki ji mikiata oshi ena kijiji ang enkopis. Kesipa? Peyie kanyoo itonirkile enkata pookin naba nejia miatata enkopis? Kai naa oshi etii faili lang? Anaa impangishata tenkaji? Ala mayieu taa nanu paitoki alo nkulie doot nalo airo tialo wakati meeta Monduli Juu enkijiji ai enkopis. Mayieu taa duo tukul. Mayieu taa kajo ejoito mekure kiyieu nikitoni mikiata enkopis. Tena rikore ng'ejuk taa duo. Ake matang'amu ele arikoni lang ng'ejuk. Ore entoki nikinteru aisho naa ina opis matudumunye aashet. Nayieu najo ebaiki nikitanaurate amu uchaguzi ng'ole kibayie. Kake emaing'oru enikinko pee kishet ina opis. Naa kayieu nanu naiteru ormisingi open. Ore ake paiteru ilo msingi nikiunganga enkaina pookin aajo mainyang'utu olayau iltofalini aare okuni, oong'wan, omailepi aitabaya lenta. Ore pikintabaiki lenta nikijo oloyau orbati obo, empaoi nabo, are, uni, omatipik impaoni. Olojo oloyau orbati obo, aare, okuni, omaikaja, omaezeka enkopis ang'. Kake ayieu nikias ina tesiokinoto tele apa le Januari. Alo nanu alo anyok amu ore Januari naa enkae olong' peyie kiponu autaki ajo kai kinko pikinteru ilo msingi lenkopis ang'. Ama nakereka akame enaning' ajo ji mikiata enkopis. Amaa ele murrani le Tayiai litegelutua neeku duo meeta enkopis nilepunyenye? Enkirrare taa ina. Ore kunda kuapi pookin nikiima naa ketii nkopisini. Kainyoo pee eton nikita Monduli Juu pee mikiata enkopis?
Nafasi ya kusema maneno machache. Moja, mshike mkono mwenzako, mwambie amani ya Monduli Juu imetulia. Ningetamani nisikie vigelegele kwa kina mama sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi walioingia madarakani wako makini na wana ujasiri, ni watu ambao tulishafanya kazi nao, wameonekana na wakapewa nafasi na wananchi wa Monduli Juu. Wapigieni makofi. Lakini niseme mambo mawili. Monduli Juu tumepata miradi mingi kutoka serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Tumepata shule mpya pale, tumepata mradi wa Murijo. Ningetamani nisikie makofi mkiendelea kupiga kwa shule hizo na mradi ambao tumepata. Na tumekarabati shule ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu kwa shilingi milioni 60. Sasa hivi ukienda ile shule ni shule mpya kabisa. Sio hilo tu, Elwai tumejenga madarasa 6. Na mwaka huu tuna fedha ambazo zitaingizwa kwa ajili ya kujenga nyumba ya mwalimu. Tupige makofi kwa ajili ya haya. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunahangaika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii barabara ya Elwai itapitika kwa wakati. Bado ipo kwenye mipangilio. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu hatukuwa tena na ODC ambayo ni kamati ya maendeleo ya kata, lakini sasa tuna kamati ya maendeleo ya kata. Piga makofi kwa kata sasa. Tumepata wenyeviti mahiri wa vijiji ambao ndio wanayeunda kamati ya maendeleo ya kata. Tutajadili, tutaweka mikakati ambayo itasaidia kubadilisha mandhari ya Monduli Juu irudi katika hali ile ambayo akina mama walikuwa wanaimba kusema msitufanye tumkumbuke Edward Moringe Sokoine.
Naitwa Mboyo Kayai Laizer, mwenyekiti wa kijiji cha Marete. Ninawashukuru sana wananchi wa Marete kwa kujitokeza leo siku ya tarehe 9 kwa ajili ya shukurani au kubariki viongozi hapa nyumbani. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa sababu wametoka kwa wingi sana. Mimi naendelea kuwapa ahadi kwamba nilikuwa tumefanya maendeleo makubwa sana, mapinduzi makubwa ya maendeleo ndani ya kijiji cha Marete. Naendelea kumshukuru Mama Samia kwa sababu kwa sehemu aliyogusa ya Marete amegusa. Kwa hiyo nafikiri 2025 kura ya Chama cha Mapinduzi ya Marete haina upinzani. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru serikali yangu ya wilaya, ya kata, akiwemo mgeni rasmi Mheshimiwa mjomba wangu Daniel Porokwa kwa kuja kuungana na sisi kusherehekea umoja na ushirikiano wa kijiji chetu cha Marete. Pia nashukuru pia kamati yetu ya maandalizi akiongozwa na katibu mwenezi wa kata ya Monduli Juu kwa ufanisi mkubwa aliofanya ndani ya sherehe hii. Kwa hiyo watu wamefurahi na wataendelea furahi, na watu wamejitokeza kwa sababu ya upendo. Hata kwenye kura ya maoni na serikali wameonyesha upendo, na mimi nawaahidi sitawaangusha. Changamoto yoyote ambaye iko ndani ya kijiji cha Marete nitaendelea kushughulikia, na pia kuna viporo ambayo nimeacha, kwa mfano umeme wa REA kutoka vijiji ya vitongoji, kuna sehemu vitongoji bado haijafika, ikiwemo bado shule ya msingi Emairete hajaoshwa umeme, kwa hiyo tutahakikisha kwamba umeme umeoshwa. Na mradi wa maji inaendelea, ikiwemo bwawa la Sominen. Tutaendelea kushirikiana na serikali yetu sikifu ya Mama Samia kwamba hawa wananchi wa Sominen na Emairete kwa ujumla na vijiji vya jirani watapata maji kwa ajili ya mifugo. Kwanza nilichofanya, nimetengeneza kanda ya malisho. Emairete kwa muda mrefu walikuwa mifugo yanateseka, lakini nilivyoingia madarakani nimeanza kutenga maeneo ya mifugo. Kwa hiyo mifugo yao kuanzia sasa hivi inauzwa kuanzia milioni 1 na kuendelea, na hakuna ng'ombe sasa hivi inakufa, na maziwa ya kutosha imeingia ndani ya kijiji cha Emairete, na maji ya kutosha kwa ajili ya ile sehemu ambayo tumehifadhi. Na pia tumepata shule mpya ya Emairete iliyogharimu milioni 465,500,000. Tumepata nyumba ya Twin One Irmorijo ambayo imegharimu milioni 100. Tumepata mradi wa maji kutoka Emairete kwenda Irmorijo, kitongoji cha Irmorijo na Rokong ambayo imegharimu milioni 250. Tumepata ukarabati wa shule ya zamani Monduli Juu imegharimu milioni 60. Alafu bado tulipata mradi ambaye sasa hivi inaendelea kwa upande wa kitongoji cha Orketurai ambaye wananchi wanaendelea kutumia. Kwa hiyo wananchi wameona hayo kwa macho. Kwa hiyo na pia wameona umeme umeanza kugusa kitongoji cha Orketurai kuelekea kitongoji cha Irmorijo na Alasai na Ekongo. Kwa hiyo wameona na kazi inaendelea, watu wako kwenye site. Naendelea kuambia viongozi wenzangu wa vitongoji na wa serikali na wadau wengine tuendelee kushikana, kwa sababu mradi hiyo tulioendesha ndani ya miaka 2 kuna nguvu ya wananchi, kwa sababu wananchi wamejitolea, kasi ya kujitolea ya mikono kwa 100%. Kwanza waendelee kuheshimu na kulinda nyanda za malisho ili waweze kupata mifugo kwa ajili ya kunenepesha na kuuza kwa faida na sio kwa hasara. Kwa hiyo sasa hivi watu wa Emairete wanaendelea kuhifadhi ardhi hiyo kwa ajili ya kupata mifugo kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo na pia naenda kuambia kwamba kwa sababu ni msimu wa mvua, waoteshe mazao ya chakula ili tusio na upungufu wa chakula.
Mwenyekiti anatupenda na yeye, na sisi tunampenda. Tunampenda kwa sababu ametutengea sehemu ya malisho, shule tumepata, maji tunatumia. Sasa hivi tunaona nani mradi mwingine wa umeme inaendelea kupanda kupitia kwenye vitongoji. Kwa hiyo ndio maana wananchi wamekuja hapa kumsherehekea mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji.
Naitwa Ngongoi Thomas, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Emairete, na nimefurahi sana siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo tumekuja kupewa baraka. Na aliyechaguliwa tumemchagua kwa kishindo. Tumemchagua kwa sababu ni kijana mmoja ambaye anafaa sana kwenye uongozi na alichaguliwa kwa kukaimu, na aliposhika madaraka kwa hiyo miaka 2 ya kukaimu tuliona kwamba anafaa tena tumweke madarakani. Sasa hivi yeye ameshakuwa mwenyekiti kabisa ambaye tumemchagua kwa kishindo kwa kura nyingi, kura 1774. Tunategemea kutoka kwake maendeleo makubwa katika kijiji chetu.
Mimi naitwa Monica Mungula, mwenyekiti wa kitongoji cha Madukani. Ni mwanamke pekee ambaye nimechaguliwa katika serikali ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Sifa kuu tuliyemfanya tumchague mwenyekiti wa kijiji kwa sababu anajituma, ana moyo kusaidia watu, na pili anafanya kazi vizuri. Baada ya kumtesti kwa miaka 2, baadaye tukaona anafaa, tukaamua tumpitishe.
Kwa majina naitwa Lemoyale Ankaiseri, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Orketurai. Ninampongeza mwenyekiti aliyoteuliwa kwa sababu kwanza ni mchapakazi. Ni mchapakazi na nimeshaona kwa sababu amekaimu kijiji chetu kwa muda wa miaka 2. Matendo aliyofanya ni mazuri, amejitahidi kuletea sisi shule mpya, na hiyo shule mpya ni nzuri moja kwa sababu iko kwenye miongoni, iko kwenye kitongoji changu. Kwa hiyo ninaamini kabisa yatakaye pokea hii madaraka sasa hivi aliyopewa na hii baraka aliyofanyiwa sasa hivi na wazee, naamini atafanya chochote kubwa ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Orketurai naamini mwenyekiti kabisa atafanya kazi, na ninampongeza, nitampa ushirikiano kama mwenyekiti wake wa kitongoji ya kufanya kazi, na mimi pia naendelea kumpa ushirikiano na atafanya kazi kama